Yesu Kristo asifiwe na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Bwana amenipa neema, tuendelee sasa na fundisho la mitume ambalo wewe unaifuatilia. Ni kuahidi tutaendelea na fundisho la mitume kwamba kanisa lazima liendelee na fundisho la mitume. Na nilikuuliza swali kipindi kile kwamba mitume walifundisha nini, na nilieleza fundisho la mitume. Mitume walifundisha kuhusu fundisho la uzima, fundisho la ukuhani, fundisho la neema, fundisho la imani, fundisho la dhambi, fundisho la haki, fundisho la ubatizo, fundisho la wokovu, fundisho la kanisa, fundisho la neno la Mungu, fundisho la sadaka, fundisho la nguvu, fundisho la kujisitiri, fundisho la kukua kiroho, fundisho la utakaso, fundisho la utatu mtakatifu, fundisho la wakati wa mwisho na fundisho la hukumu ya mwisho, fundisho la ushuhuda, fundisho la umilele, fundisho la wajumbe, fundisho la kutoa huduma kanisani, fundisho la meza ya Bwana, fundisho la Roho Mtakatifu, fundisho la kalama na vipawa na kunena kwa lugha. Leo tunaanza na fundisho la kwanza ambalo ni fundisho la uzima. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Wow, ubarikiwe sana. Unaendelea kufuatilia Uamsho wa Kanisa TV. Unaendelea kujifunza, usisite kusubscribe, lakini pia kuwashirikisha na wengine ili waweze kujifunza vizuri kuhusiana na fundisho la utakatifu. Lakini pia na mafundisho tunayatoa, kwa sababu hili ni kanisa la utakatifu, kwa tunafundisha utakatifu. Ni kanisa la Uamsho, ni kanisa takatifu la Uamsho Tanzania, kwa tunafundisha kuhusu utakatifu ili wana wa Mungu wamke, wamjue Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, na waishi maisha ya utakatifu. Tukianza na fundisho la utakatifu, Ebrania sura ya 14 na ule mstari, Ebrania 12 na ule mstari wa 14, ambalo ndo msingi wa somo letu leo. Kitabu cha Ebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Haleluya. Neno la Bwana wangu linasema, Ebrania 12 na ule mstari wa 14. Neno la Bwana wangu Yesu linasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona ya kwamba utakatifu unatafutwa. Utakatifu unatafutwa. Lakini huo utakatifu unatafutwa kwa bidii. Hilo ni jambo ambalo weka nukta katika hilo. Ukirudi Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa watu wengi wameangamizwa kwa sababu hawayataki maarifa. Hawataki kutafuta maarifa. Aha, kumbe mtu anaweza akawa salama kwa sababu ameyataka maarifa. Ndio maana ukirudi kitabu cha Isaya sura ya 5:13, watu wangu wamechukuliwa mateka. Haha, watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wengi wapo Babiloni, wako Babeli ya kiroho. They are in Babylon in spirit. Wako Babeli ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Watu wengi wamekuwa mateka kwa sababu hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametekwa na ibilisi kupitia ibada zao, wametekwa na ibilisi kupitia mavazi, wametekwa na ibilisi kupitia muonekano, wengine wabadilisha hadi sura zao, wametekwa na ibilisi kupitia nyimbo, wametekwa na ibilisi kupitia maneno wanaongea, hawajui kwamba kila neno analotoa mwanadamu litatolewa hesabu siku ya mwisho. Kwa wametekwa na ibilisi, wanaabudu, wanaimba na wanajiandaa kwenda mbinguni. Na wanaimba nyimbo, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni mji wa. Unajiandaa kwenda Sayuni gani wakati upo captive? Wakati umetekwa? Uko mateka, unajiandaa kwenda Sayuni ya wapi? Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haya, nisome kitabu cha Isaya sura ya 5 na ule mstari wa 13. Biblia inasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Anasema watu wangu Wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa, na watu wengi wenye cheo wana njaa. Tunaposema njaa, tunarudi kwenye kitabu cha Amosi sura ya 8. Njaa inaongelewa hapa sio ya kukosa chakula. Wenye cheo wana njaa, hawana neno. Viongozi wao, wahudumu, walimu, wainjilisti hawana neno. Kwa watu wao wamechukuliwa mateka. Na Biblia inasema na wengi wao waona kiu sana. Anaposema wengi wao waona kiu sana, tunaposema kiu tunamrejea Roho Mtakatifu. Katika Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 37, siku ile ya mwisho Yesu akapaza sauti, yeyote mwenye kiu, yeyote aonaye kiu na aje kwangu anywe, kama maandiko yasemavyo, yeyote mwenye kiu aje anywe. Tunapoongelea kiu, hawana Roho Mtakatifu, wengi wao hawana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unanielewa ndugu? Na kufundisha taratibu ili uweze kunielewa. Kwa hiyo anaongelea ya kwamba wengi wa viongozi wao wenye cheo wana njaa. Wenye cheo hawana neno. Alafu wanafundisha. Unafikiri wanafundisha nini? Unafikiri ni kweli kanisa inaongezeka? Unafikiri kila panapokuwa na maongezeko pana uhalisia wa hicho kitu kinachotakiwa? Mikusanyiko mingi unaiona inakusanyika, wewe unafikiri kuna kitu kizuri kina? Sio hivyo, hiyo sio tiketi ya kusema. Wengi wao viongozi wana njaa na wengi wao wana kiu sana. Kuna kiu, hawana Roho Mtakatifu, wanaenenda tu. Kwa nini? Wamekataa maarifa. Tunapoongelea fundisho la uzima, lazima ujue ya kwamba uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Na tunapoongelea uzima, tunaongelea uzima wa milele. Na mitume walifundisha sana kuhusiana na uzima wa milele. Hii hapo ndipo ambapo walitia mkazo na waliwaambia watu wajiandae, na ndio maana tutaangalia kanisa la mwanzo, ilifika wakati wakafanya vitu vyote shirika. Waliokuwa na mashamba waliuza, waliokuwa na nini waliuza. Kwa nini waliuza? Wakianza kusubiri kwenda wapi? Mbinguni. Kwa waliandaliwa kisaikolojia kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Lakini leo kanisa lifundishwi, na hata likifundishwa naambiwa bla bla. Na ndio maana watu wanajiwekeza sana duniani, wanasahau kujiwekeza kwa Mungu. Tukiwaambia watu kutoa sadaka kwa ajili ya watu tufanye kazi ya Bwana, hawatoi. Kwa nini? Wamejiwekeza sana duniani. Tukiwaambia watu toweni, sasa hivi tuko tunaendelea na ujenzi. Tunaendelea na ujenzi wa kanisa Mbinga, tunaendelea na ujenzi wa kanisa Kigoma. Yote hayo ni makanisa ya uamsho. Watu wamekubali neno, wamekubali Injili. Tunaposema watu toweni sadaka tutoe, tujenge kanisa. Toweni sadaka tuhubiri Injili, tunahubiri Injili mtaani. Muda mwingine tunahubiri na maspika madogo, watu watakatifu wa Bwana wamejitoa, mbarikiwe sana. Tunahitaji vyombo vikubwa zaidi. Watu hawataki, lakini wanajilimbikizia mali, wanajenga majumba. Hatukatai kujenga majumba, lakini wewe unawekeza katika mfuko uliotoboka. Wekeza zaidi katika ufalme wa mbinguni. Tunaposema sadaka, tutumie sadaka, tufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moyo, lakini sio kwa lazima, sio kwa kulazimisha, lakini kwa sababu watu hawajaelewa fundisho la mitume kuhusiana na uzima. Ndio maana Paulo akasema katika Wagalatia, katika kitabu cha Wagalatia, Paulo akaeleza kwa kina pale Wagalatia 1 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia 1 mstari wa 6 akawaambia, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Sikiliza, wako watu wanaigeuza injili ya Kristo na kuwa mafanikio. Hawataki kuifanya injili ya Kristo kuandaa watu kwa habari ya uzima wa milele. Wanaoandaa watu kwa habari ya jehanamu ya moto. Kwa nini wanaongelea tu mafanikio tu, prosperity, prosperity. Mafanikio, njoo kwa Yesu barikiwe, njoo kwa Yesu fanikiwe, njoo kwa Yesu olewe, njoo. Hawataki kuambia njoo kwa Yesu, jikane, jitwike msalaba wako, utakutana na ziki, utakutana na vita, watu watakuchukia, watu watakudhihaki, lakini njoo tu. Hawataki kuambia watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanageuza injili ya Kristo na kuwa mafanikio na kuwa utu, ili wapate vitu vya mwilini, wapate mitaji, wasomeshe watoto shule za gharama. Hawataki kusomesha watoto shule za kawaida. Kwa nini? Wanataka vitu vya mwilini. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe, kama tulivyotangulia kusema.
Na ndio tangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunaona hapa hakuna mtu mwenye uwezo wa kuhubiri injili nyingine tofauti na injili hii tulioambiwa na mitume, na ndio maana injili inatakiwa kuhubiriwa ni injili ya uzima wa milele. Watu wajiandae kwa habari ya uzima wa milele, na injili iliyohubiriwa ni uzima wa kuanzia sasa na baadaye. Ndio maana mitume wote walitegemea nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Mtu akiwa anaumwa, angalia, anasema katika Yakobo, mtu akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa waombe, lakini leo hakuna maombi. Mtu akisha kuwa hawezi, Panado iko wapi? Jamani nipeni dawa tatu. Kwa nini? Kwa sababu hawategemei maombi tena, wanategemea dawa. Hatusemi dawa ni dhambi, lakini tunataka tuone kwanza imani inafanya kazi. Yakobo sura yake ni ya 5 mstari wa 13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, na moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa hapa wamechukua kumpaka mafuta, ndio manabii wanatumia hii fursa, tumpake mafuta kwa jina la Bwana. Ndio wanatumia hii fursa. Lakini nataka nikwambie nini, kwamba aombe. Watu walikuwa wanasisitiza kwamba mtu akiwa anaumwa aombe, lakini leo hii mtu akiwa anaumwa ni kwa mganga wa kienyeji, akaumwa ni hospitali. Hawaombi. Omba kwanza. Hata kabla ya kwenda hospitalini muombe Mungu kuhusiana na huo ugonjwa. Kwa hiyo mitume walihubiri kwa habari ya uzima, sio tu uzima wa milele, uzima wa sasa na ule wa baadaye. Ndio maana walikuwa wanaponya wagonjwa. Ndio maana nasema akawaita mitume 12, akawapa mamlaka ya kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina. Akawapa mamlaka ya kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo maana yake akawaambia mmepewa bure, toweni bure. Kwa hiyo wakawa wanatoa bure kwa sababu nao wamepewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakawa wanaombea watu, wanaombea watu uzima. Wakawa wanaombea watu uzima. Ndio maana walianza kuhubiri uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Petro ndio hao waliofunuliwa akasema yeye katika mwili wake alichukua dhambi zetu juu ya mti, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi, tukawa hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Mliponywa. Sikiliza hiyo, hao ndio walikuwa na hiyo siri ya kuponywa. Na ndio maana waliamini katika nguvu ya uponyaji. Sasa leo hii fundisho la uzima halipo tena. Sasa lazima tukwambie kwamba mwana wa Mungu lazima ujue ya kwamba uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele ndiyo kusudi namba 1 lilomfanya Bwana Yesu Kristo aje kufa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa Yesu alitaka watu wasipotee, lakini pia wawe na uzima wa milele. Ndio maana akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Kwa sasa unaupataje ule? Lazima uwe na maarifa ya kuishi maisha utakatifu. Utakatifu na kuaje? Ndio maana akasema uwezo wa Mungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Kumbe kuna uwezo wa Mungu ambao umetukirimia sisi. Lazima tujue vitu gani umekirimiwa vinavyoweza kukufanya wewe ukawa na uzima wa milele, ukaishi maisha utauwa leo, maisha utakatifu. Rudia clip iliyopita, nilihubiri vitu ambavyo Bwana ametukirimia. Nikakwambia ametukirimia Yesu Kristo, ametupa mwanae wa pekee aondoae dhambi za ulimwengu. Ambaye huyu ana fidia dhambi zetu. Nikamwambia ametukirimia Roho Mtakatifu, nikamwambia ametukirimia neno, nikamwambia ametukirimia kanisa, nikamwambia ametukirimia malaika. Niongea of course vitu vinne, lakini sikuongelea kitu cha tano, malaika. Rudi kule kwenye clip iliyopita, vitu ambavyo Bwana ametukirimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapojua haya unaanza sasa kutafuta. Tunapotafuta maana yake tunatafuta kuishi maisha utakatifu. Lazima ujue kwamba Mungu anamwangalia mtu katika engo tatu. Engo ya kwanza ni utakatifu wa ndani. Utakatifu wa ndani umegawanyika nafsi na roho. Alafu engo ya tatu ni utakatifu wa mwili. Lazima ujue mwanadamu atahukumiwa mambo aliyofanya katika roho. Ndoto hizo kunaota, vyakula hivyo kunakula, unafikiri unakula vyakula kumbe ni nyama za watu. Uzinzi ulio kunafanya kwenye ndoto, unalala na mwanamke, unalala na mwanaume, wewe unafikiri ni sawa tu. Kumbe unalala na majini na mapepo. Mwanamke mmoja kwa tunamfanyia maombi, Alikuwa ameolewa rohoni bila yeye kujua. Watu wengi hawajui. Ameolewa na anazaga watoto. Mtoto wa kwanza kazaa kwa operation, wa pili kwa operation, wa tatu kwa operation, wa nne kwa operation. Sasa ana mtoto mmoja wa kimwili ambaye naye amezaa kwa operation bila hata kujua. Kwa watu wengi wanateseka hawajui. Unafika siku ya siku nakwambia uliolewa, unaanza kusema hapana, kumbe ndoto zako. Kwa hiyo pia nafsi imeambatanishwa na vitu vya dunia, nafsi imeambatanishwa na ndugu, nafsi imeambatanishwa na ukoo, nafsi imeambatanishwa na, kwa hiyo utahukumiwa pia kwa nafsi. Lakini kwa mwili, lazima mwili wako uwe safi. Lazima mwili wako uwe safi. Acha makeup, acha urembo, toa maeleni, toa hiyo eleni unayotia puani, acha wigi, vyote acha, vaa vizuri. Mwanamke acha kuvaa suruali, mwanaume acha kuvaa vya ovyo, acha kuvaa vitu vimetoboka toboka, navyo Mungu anazingatia usafi wa ndani na nje ya mtu. Ndio maana Yesu akasema, enyi wajinga, aliyeumba vya nje si aliyeumba vya ndani, aliyeumba vya ndani si aliyeumba vya nje. Safisha kwanza ndani ya kikombe na nje yake pate kuwa safi. Unaposafisha ndani ya kikombe na nje yake inakuwa safi. Ndicho anachosisitiza kwa habari ya utakatifu wa ndani na nje ya mtu. Kwa hiyo utakatifu ni jambo ambalo bila huo hauwezi kumuona Mungu. Kwa lazima uishi maisha ya utakatifu. Uishi maisha ya utakatifu ili uweze kufanikiwa kumuona Mungu. Bila kuishi maisha ya utakatifu, nataka nikwambie hakuna atakayeweza kumuona Mungu. Hakuna atakayeweza kumuona Mungu. Kwa ni lazima ukubali kuishi maisha ya utakatifu. Na unapoishi maisha ya utakatifu, cha kwanza ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakupa Roho wake mwema. Roho wake mwema anaanza kukuongoza katika neno lake. Anapoanza kukuongoza katika neno lake, anakupa kanisa. Kwa njia hiyo kanisa kuna vipawa, kuna kalama, kuna watu mbalimbali watakusaidia, kuna maongozo, watakuongoza. Wewe ambaye una kanisa, hakikisha umempata mchungaji wako ambaye huyu atakuwa anakulisha, ambaye utashiriki naye, atakubebea mizigo. Lazima wewe usianze kusali mwenye mimi ni jeshi la mtu mmoja. Bwana atakupa, anakupa watu ili uende kuishi nao, lakini pia atakupa na malaika wa kukulinda. Anapokupa hivyo vyote, tayari anakupa uwezesho wa wewe kuweza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu pasipo utakatifu hautaweza kumwona Mungu. Dhambi itakuelemea. Sasa ukiwa na hivyo vyote ambavyo nimekwambia, dhambi haitakutawala kamwe. Na ndio maana maandiko yanatuambia kabisa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi. Na watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na Mungu anapendezwa nao. Mungu wa mbinguni awe pamoja nao. Nitakujia tena katika fundisho linalofuata ambalo ni fundisho la ukuhani. Naitwa mtumishi wa Mungu Kaputa Geoffrey. Karibu sana katika Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Sema amen.